Love me again. Love me again.
Mama, ndo namfungia na vilago vyake kabisa.
Hivi unadhani baada ya Mr. Tano kujua kuwa yule ni mke wa mtu anaweza akamsamehe? Lazima tu atafukuzwa.
Yaani nilikwambia leo kutakuwa na drama, na drama lenyewe ndo hili. Navuta picha huko baba itakuwa anamuua mtu huko.
Watajua wenyewe, acha wauane wao kwa wao. Sisi tutulie kimya. Usijali kipenzi, tayari nimeshamfungashia nguo zake. Si nilikwambia mimi, wanawake wa mjini sio watu. Umeona sasa? Suzi, kimetokea nini? Eh? Wewe si umesema uliomleta ni mume wake? Mbona umeingia kama hakijatokea kitu chochote?
Mama, mimi nilomleta ni mume wake kabisa.
Mr. Tano atakuwa amechanganyikiwa. Yaani yuko radhi aingie kwenye mahusiano na mke wa mtu, alafu aone ajabu wala nini. Tunafanyaje sasa?
Kwa kweli hata sielewi, maana palipo nishachanganyikiwa.
Unawezaje kusema sio mtu wako?
Mr. Tano, ukweli kabisa, niamini, yule sio mtu wangu. Na kwanza mimi hata simfahamu. Na unajua kabisa sipendi kuongea uongo, napenda kusema ukweli. Na hata sijui hapa amepajuaje. Yaani watu wengine bwana ni kama wachawi yani. Kwanza tuachane na hayo. Anaonekana kama mvuta bangi.
Okay. Kuwa makini sana. Mimi huwa sipendi uongo. Kila ninachokifanya nakitambua vizuri. Kwa hiyo usije ukajikuta unaondoka mtupu hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Najua nilikuumiza. Niliacha hasira zini control. Sikufikiria kile nilichokifanya kingekuumiza kiasi gani.
John, wewe ni baba wa watoto wangu eti. Nilitegemea kutoka kwako utakuwa jasiri na imara kutetea penzi letu. Lakini badala yake unafanya vitu vya ajabu. Kumbuka hayo ni maamuzi ya baba na sio utashi wangu. Mpaka unafikia hatua kunilaumu tena na kunipiga. Hivi ulifikiri nitaumia kiasi gani na hii hali yangu ya ujauzito?
I'm sorry. I'm so sorry, Sandra. I'm sorry.
John, samani yako haiwezi kuponya maumivu nilolala nayo usiku wa jana. Umeniangusha. Umeniangusha sana.
Napambana hata kwenda kinyume na baba yangu, licha ya kuwa nampenda na kumheshimu, lakini kwa sababu ya penzi lako tu namkiuka baba yangu, naenda kinyume naye. Sasa kwa nini mtu ambaye ulitakiwa kuwa upande wangu, wewe ndio umekuwa chanzo cha maumivu yangu? Tena umeona itoshi, umelala na Suzi chumba kimoja.
Sijui hata nikwambie nini ili unielewe. Sijui. Sandra, I'm sorry. Sintarudia tena jambo hili. I'm sorry. Na kuhusu kulala na Suzi, mimi nililala chini, sikulala naye. Sikutaka Suzi aende kusema kwamba umemsukuma, kwa sababu baba tayari alikuwa na hasira na wewe za kumpiga. Suzi angeenda kumwambia hivyo, baba angekuwa na hasira zaidi.
Sitaki kusikia chochote kile John. Siko sawa. Naomba utoke nje.
Baby.
Please.
Suzi, wewe ndio uliompa taarifa Zumba kuwa mimi niko hapa, si ndio?
Kwani uongo? Aliniuliza nikamwambia ulipo. Naomi, siku zote mshika mawili moja umponyoka. Sijui umempanga vipi Tano mpaka akakuelewa. Lakini kama umeongea uongo, ipo siku utajutia.
Binti, msichana, nisikilize kwa makini. Kama ni mtu wa kuwa na wasiwasi kwenye hii nyumba, basi ulitakiwa uwe wewe. Kwa sababu mimi sina makosa ya kusema kwamba niwe na wasiwasi. Wewe ndio una makosa mengi kuliko ya kwangu. Suzi, naomba ukae mbali na mipango yangu. Na ukiendelea kunifuatilia tena, my dear, nitakachokufanya hutoka usahau.
Sidhani kama una vita na mimi, kwa sababu mimi hujanibia bwana.
Sasa basi, wewe au huyo kapuku mwenzio cha ufupi, huyo semeni, nyinyi wote atakayeingilia maisha yangu, ama zake ama zangu, nitajua nini nitawafanya. Hii nyumba mtaiona chungu. Mimi ndo Naomi, mtoto wa mjini.
Eti na yeye anasema hii nyumba mtaiona chungu.
Ana kuna jambo nitaka kuzungumza na Sandra, lakini kwa kuwa umekuja imekuwa ni vyema zaidi. Kuna mara nataka muende, na ndio maana niliwatumia location. Kuna maduka ya nguo natakiwa mkaangalie, mkapime nguo, lakini pia mkapime na pete zenu, huku mimi nikishughulikia masuala ya ukumbi, maana hili jambo nataka lifanyike haraka iwezekanavyo.
Sawa baba, nitalitekeleza hilo vyema.
Lakini baba
Najua unachotaka kuzungumza, lakini kwa heshima ya mama yako, nilivyoteseka na mama yako, nilivyokutafuta wewe, nimehangaika.
Basi naomba unipe heshima kama baba, kwa heshima ya mama yako, ili hata yeye nafsi yake ipumzike kwa amani, isisononeke. Basi nakuomba sana usinikatalie, utakuwa umeniumiza sana. Nakuomba sana mwanangu.
Moyo, roho havina furaha, mwenzenu mimi nafsi ina majeraha.
Mbona kama unaonekana hujafurahishwa na hiki? Uko sawa? Sandra. Sandra. Sandra.
Eh? King.
Uko sawa?
Eh, ndio. Tuondoke.
Ujanja wako wote umeishia hapa. Nadhani hukujua mimi ni nani. Nina akili sana. Nimefuatilia kila kitu cha kwako. Nimegundua kesi nyingi unazofanya za utapeli. Kila siku unawatapeli watu. Hauna elimu yoyote. Vyeti vyako vyote feki. Nimekuleta hapa kwa makusudi tu. Sio kwamba nimeshindwa kukuweka kwenye mikono ya sheria, ila kuna vitu nataka kuvifahamu juu yako.
Mr. Tano, naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe Mr. Tano. Mimi sikuwa na bifu na wewe hata kidogo. Mke wako Semeni ndio alikuwa analeta hizi dili kwangu. Yote yanayoendelea hapa, Semeni ndio mastermind wa huu mchezo. Nina hapa mimi kia Mungu tena Tano. Nitaacha kabisa masuala ya Semeni. Na ninakuahidi mimi nitakaa mbali na familia yako. Naomba kitu kimoja tu, nitoke humu ndani nikiwa salama na familia. Mimi ndugu yangu, kuomba sirudi tena.
Next time Usifanye hiki ulichokifanya. Angalia na mtu gani wa kumtapeli. Sasa nitakuacha huru, ila sharti moja, ufate kile ambacho nakitaka mimi kabla sijakufikisha mikono ya sheria.
Sawa. Nitafuata kila utakachonielekeza Tano.